Kama tulivyotangaziwa na katibu kiongozi au mchungaji msaidizi Daudi Saidi kwamba leo siku ambayo tulisubiria kwa hamu sana kuziteka baraka za Bwana kwa wingi na kwa ukubwa, hivi leo ndivyo imewadia. Ninaona watu wakiwa na amani na furaha ili kupokea baraka zao kutoka kwa Bwana. Haleluya. Basi bila kupoteza wakati, naomba nitoe utaratibu. Bwana Yesu asifiwe. Baba Askofu na mchungaji wetu, itifaki zimezingatiwa. Tukuombe tu Baba Askofu uweze kukaa hapa kwenye kiti pamoja na Mama Askofu wakati tunaenda kufanya jambo hili ambalo ni la muhimu kabisa kwetu na ni la baraka. Wakati askofu anashuka, ninaomba vigelegele. Haleluya! Nataka kuona vijana waliochangamka, nataka kuona mabinti waliochangamka, nataka kuona vigelegele kwa wamama. Haleluya! Yes! Hey. Ongeza makofi. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amina. Basi wakati huu pia niwaombe Edeni Kwaya mpande hapa. Wimbo tutakaoimba mnaufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ni hivi, tutaimba wote. Hata kama haujui wimbo cheza. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama haujui kucheza basi onesha tabasamu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Wakati mwingine ningetamani kuona hata watoto, kwa sababu ni jambo la kikanisa, sio jambo la idara, kuona hata watoto wakishangilia pamoja na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia jambo la tatu linalofuata, tunaenda kumtegemeza baba yetu askofu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Edeni wanaimba tutakuwa tukitegemeza. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati huo wanaimba, ningeomba pia, yani kanisa wote tungekuwa nje, alafu tunatoka nyuma ya wazee wa kanisa pamoja na wale vijana ambao watakuwa wamebeba ile zawadi ambayo kanisa imeandaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka kuona vijana waliochangamka, vijana wenye furaha. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini yeye atakayetangulia mbele atakuwa na bango. Bwana Yesu asifiwe sana, lililoandikwa maneno mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana, na linalosomeka vizuri. Huyo yeye ndo atakayetangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndo atakayetangulia mbele, na baada ya hapo wazee wa kanisa watafuata. Baada ya hapo na watu wengine watafuata nyuma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na baada ya kuleta zawadi yetu kanisa, tutapita tukitoa mkono kwa baba yetu askofu, tukimpongeza kwa kazi kubwa ambayo ameifanya kwa muda mrefu. Ametulisha kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutapita tukimpa mkono na kumpongeza. Haleluya. Na baada ya hapo Edeni Kwaya baada ya kumaliza nao watashuka wakicheza wakimpa baba yetu mkono kwa furaha na shangwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuko tayari studio namba 2? Tuko tayari? Nataka nisikie vigelegele huko nje. Tuko tayari? Namna hiyo basi ninaomba DJ wetu twende basi, achia hiyo nyimbo, twende wote kwa pamoja. Haleluya. Unaweza kucheza, tunaingia taratibu taratibu kwa kucheza, huku lile bango letu lilikuwa limetangulia mbele.
Wapandao kwa machozi watavuna kwa kelele za furaha. Ingawa mtu akienda zake akilia, azichukua mbegu za kupanda, hakika atarudi kwake mbele za furaha.
Na tuliobaki ndani tunaweza kusimama, simama juu. Kama ni mzima simama juu. Hawa ndio wazazi wetu wa kiroho, wametulea kwa muda mrefu.
Wametutunza sisi kwa roho nzuri. Simama juu, shangilia pamoja nao. Haleluya.
Wajengao wafanya kazi bure. Bwana asipoijenga nyumba, wajengao wafanya kazi bure.
Vigelegele kwa Yesu.
Ona machozi yetu tulipoanza mwaka na sasa unaisha, tukifurahia pamoja na malaika. Yesu aliyaona machozi yetu.
Ninaona wazee wa kanisa wakifurahi, wakifurahia kazi ya Mungu.
Tukifurahia pamoja na malaika.
Vigelegele kwa Yesu.
Wapandao kwa machozi
Nao watavuna,
watavuna kwa kelele za furaha.
Bwana kwa mkono
wako tumeziona fadhili zako Baba,
nayo neema yako
hakika yatutosha.
Wapandao, wapandao
Wa machozi
hao watavuna,
watavuna kwa kelele za furaha.
Bwana kwa mkono
Utampa mkono, utampongeza baba, alafu utarudi nyuma.
Tumeziona fadhili zako Baba,
nayo neema yako
hakika yatutosha.
Utampa mkono baba, utampongeza, alafu utarudi nyuma. Unaendelea kucheza. Haleluya. Tunampa mkono alafu tunarudi tena nyuma. Unampa mkono, unatoka tena nje.
Katika shamba na ukasahau usirudi na uwe au mjane, ili Bwana akubariki.
Kimpa mkono, unatoka tena nje, tunaingia tena.
Yako
Vigelegele.
Ya mzaituni usirudi, yaliyobaki apewe. Uchumapo katika shamba usirudi.
Tunaweza kutoka nje tukaingia mara ya pili, tunakuja tena tuingie kwa tabasamu nzuri kabisa, huku tukimfurahia Bwana kwa kazi kubwa ambayo amefanya. Haleluya.
Na wewe ya kuwa
Yes. Vigelegele kwa Yesu.
mtumwa.
Tunaweza kuruka kwa pamoja. Yes. Sasa tukiingia tunaweza kucheza wote kwa pamoja namna hiyo.
Oh, Mungu wetu, oh, Jehova
Yeah. Vigelegele watoto, vigelegele watoto.
Tunakuletea
Vigelegele.
shukrani zetu kwa Baba yetu.
Tunaweza kuruka kwa pamoja. Yes. Sasa tukiingia tunaweza kucheza wote kwa pamoja namna hiyo.
Oh, Mungu wetu, oh, Jehova
Yeah. Vigelegele watoto, vigelegele watoto.
tunakuletea
Vigelegele.
shukrani zetu kwa Baba yetu.
Oh.
Yeah!
Amewatupa baharini. Watu wote shukuruni Bwana.
Unaweza kuruka juu. Hey!
Maana fadhili zake za milele.
Hey! Hey!
Kwa matendo yako makuu umetukuka, ulinganishwi Bwana, ufananishwi
Vigelegele!
Bwana, kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake za milele. Kwa matendo yako umetukuka,
Ulinganishwi Bwana, ufananishwi.
Vigelegele kwa Yesu wa mama, vigelegele wa mama.
Tunakushukuru Jehova kwa sababu ya baba yetu.
Twende Edeni, twende Edeni, twende Edeni.
Umemulinda baba yetu na sasa yuko salama.
Nafsi yangu mfanyie Bwana shangwe. Yesu wangu, Yesu, umeuburudisha moyo.
Yesu wewe rafiki wa moyo wangu.
Yesu wangu, Yesu, umeuburudisha moyo.
Yesu wewe rafiki wa moyo wangu.
Nafsi yangu wewe, mfanyie Bwana shangwe.
Yesu wewe laini ya milele.
Yesu wangu, umetuliza moyo wangu.
Yesu wewe rafiki wa moyo wangu.
Moyo wangu.
Yesu wewe rafiki wa moyo wangu.
Yesu wangu, umetuliza moyo wangu.
Yesu wewe
Wapi Edeni, wapi Edeni? Tunawapisha Edeni wakati wanampa mkono mchungaji. Nizamu ya Edeni wanampa mkono namna hiyo. Bado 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 kuelewa.
Ianzie hapo hapo.
Haleluya. Edeni tunaendelea kumpa mkono mchungaji. Namna hiyo. Namna hiyo.
Nafsi yangu mfanyie Bwana shangwe. Yesu wangu, Yesu, umeuburudisha moyo.
Yesu wewe rafiki wa moyo wangu.
Hey, nafsi yangu wewe, mfanyie Bwana shangwe.
Wewe laini ya milele.
Vigelegele.
Yesu wangu, umeburudisha moyo wangu.
Yesu wewe rafiki wa moyo wangu.
Hey, nafsi yangu wewe, mfanyie Bwana shangwe. Hey, nafsi yangu wewe, mfanyie Bwana shangwe.
Nafsi yangu mfanyie Bwana shangwe.
Haleluya.
Wewe laini ya milele.
Yesu wangu, Yesu, umeuburudisha moyo.
Yesu wewe rafiki wa moyo wangu.
Nafsi yangu wewe, mfanyie Bwana shangwe.
Wewe laini ya milele.
Yesu wangu, umetuliza moyo wangu.
Yesu wewe rafiki wa moyo wangu.
Hey, nafsi yangu wewe, mfanyie Bwana shangwe.
Vigelegele kwa Yesu. Ongeza makofi na vigelegele. Haleluya, haleluya.
Yes.
Haleluya. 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 Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni mwaminifu. Yeye amejaa neema na huruma nyingi. Haleluya. Anastahili yeye peke yake. Haleluya. Utukufu na yeye milele yote. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Ni mzuri wewe Bwana, ni mzuri wewe, ni mzuri wewe, hata tuwezi kumaliza sifa zako. Unatosha Bwana, utukufu ni wako, hata hatugusi Bwana. Wewe ni Mungu, Mungu mkuu.
Yes.
Hallelujah, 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 hallelujah. Namna hii. Yes. Amen, amen, amen. Sante Yesu, sante Yesu, sante Yesu.
Uliyo yatenda kwangu ni mengi,
Yes.
shuhuda zako hazielezeki.
Amina, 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 amina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ninaomba vyombo vinyamaze kidogo, tuseme haya machache, lakini pia ningeomba wachungaji wasaidizi wangekuwa wangekaa huku mbele, wasimame hapa. Wachungaji wasaidizi, naam. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunayo furaha mbele za Bwana ya kwamba Mungu wetu huyu anatupenda sana, na ndio akatupa baba yetu askofu mzuri kabisa na mchungaji wetu. Bwana Yesu asifiwe. Baba yetu mchungaji na baba askofu, sisi ni watoto wako. Sisi ndio watoto wako uliotuzaa kiroho na unatulea kimwili pia. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuja tena mbele zako na mbele za Mungu na hiki kidogo kama kanisa kukupongeza na kukutia moyo kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Hatuwezi kufanya wala tukafikia kwenye ile vile viwango vinavyotakiwa, lakini kwa sehemu kama watoto wako tumekutia moyo kidogo. Tunaomba kama kanisa ukipokee. Tunategemea maombi yako sana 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 katika safari hii, ya kwamba tunaamini kwa maombi yako tutasimama na tutaendelea kusonga mbele. Tunabarikiwa na huduma ambayo tunapata mahali hapa, na ndio maana unaona tumesimama, tunaendelea kusonga mbele. Na tunakuahidi kama kanisa ya kwamba tutaendelea pamoja na wewe, tutaendelea kwenda pamoja na wewe, na tunakuombea kwa Mungu ya kwamba Mungu aendelee kukuinua katika viwango vya juu kabisa, ili ufikie yale malengo na makusudi ambayo Bwana aliweka ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wachungaji wasaidizi pamoja na wazee wa kanisa, hili ni kanisa ambalo limefanya hivi. Tunaomba nyinyi kama viongozi basi mjue mna watu wema na wazuri wenye mioyo ya shukrani.
Amen.
Mungu awabariki sana kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baba yetu askofu, sisi hatuna mengi sana ya kuzungumza, lakini mioyo yetu imejaa na shukrani. Tunatamani tufanye mambo mengi makubwa, lakini katika yale ambayo Mungu ametuwezesha kwa sasa haya tumefanya, lakini tunaamini huko tunakoelekea Bwana atatujalia tutafanya mengine mengi makubwa kama kanisa. Na Mungu akubariki sana kwa kazi njema ambayo umeifanya katika jina la Yesu. Amina. Karibu baba.
Amen.
Umefanya lile, umefanya lile, umenipa jina Baba, nina kushukuru. Uliyoyafanya kwangu ni mengi, shuhuda zako hazihesabiki. Umefanya ili.
Bwana Yesu asifiwe. Moyo wangu umejawa na furaha. Kutoka 23:26. Soma Kutoka 23:26. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya kundi lake, kwa ajili yenu kama kondoo. Mahala fulani nikasema Mungu amenipa watu ambao kila unachowaambia kufanya wanafanya.
Ni neema. Maisha yangu na familia yangu, mke wangu Rabista na watoto wetu yamejawa furaha katika utumishi. Na sisi furaha yetu ni kumtumikia Mungu. Tuna kitu ambacho tunaweza tukakifanya kikawa cha thamani mbele za Mungu isipokuwa kuwatumikia ninyi. Tukiwatumikia ninyi, tumemtumikia Yesu Kristo. Biblia inasema Kutoka 23:26.
Biblia inasema Kutoka 23:26, neno la Mungu linasema hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba
Hapatakuwa na mwenye kuharibu mimba
wala aliyetasa
wala aliyetasa katika nchi yako,
katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitaitimiza.
na hesabu ya siku zako nitaitimiza. Haleluya.
Amen.
Ninaliamuru neno hili liumbe katika maisha ya kila nafsi iliyoko mahali hapa. Amen. Ninalitamka neno hili lifanyike katika maisha yako wewe na uzao wako. Biblia inaposema hakuna atakayekuwa tasa, maana yake ni kwamba katika maisha yako Bwana ataleta, atakupa vitu unavyovihitaji. Amen. Vitu vitakavyokuwa ni furaha na amani ya maisha yako. Na inaposema hakuna atakayeharibu mimba, maana yake ni kwamba kile ambacho Bwana atakupa hakitakufa. Watu wengine hupokea kwa sekunde moja, wasikione kile walichokipokea, kikapotea, kikafa. Neno hili ninaliumba katika maisha yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai,
Ya kwamba hakuna ambacho Bwana atakiachilia katika maisha yako ambacho roho ya uharibifu na mauti itakiondoa kwa damu ya Yesu Kristo. I decree, I decree.
Haleluya. Kwa kuwa ameugusa moyo wangu, furaha yangu Mungu aliponiita ni kuwatumikia watu. Niliacha mengi niliyoacha. Niliacha dunia na fedha nyingi. Niliacha vyeo vyenye heshima na majina makubwa ya dunia hii. Kasema nitamtumikia Bwana. Kasema nitamtumikia Mungu. Namshukuru Mungu amenipa kundi hili, ameniweka hapa. Aishivyo Bwana, itajulikana kwamba hii ni madhabahu yake. Wewe ambaye umepata neema ya kuwepo mahali hapa, usitoke mahali hapa. Na mambo makubwa Bwana ameandaa kwa ajili yako. Usikate tamaa wala usirudishwe nyuma. Na mimi silali kwa ajili yako. Nikiyataja majina, taka kuishi nimwone Mungu akiwainua kiroho, akiwainua kimwili. Msifikirie kesho mtakula nini. Ninalia, ninasikitika kwa maisha, lakini Mungu aliyeniita, aliyeniambia rudi baada ya kufika mbali sana, anajua nia ya moyo wangu. Atazidi kunipa unyenyekevu, atazidi kunipa moyo uliopondeka, niweze kumpenda kila mtu na kuwa karibu naye na kutamka neno la uzima na baraka. Yoshua kati anakaribia kumaliza kusudi la kuwafisha Israeli, amegawa ardhi, na hata Kalebu ambaye alikuwa wa mwisho amemgawia. Aliwaita Israeli akawaambia katika Yoshua 24 kabla hajalala akisema, mimi nimechagua kumtumikia Mungu, mimi na nyumba yangu, na mimi na nyumba yangu tumechagua kumtumikia Mungu.
Mimi na mke wangu, mimi na watoto wangu. Wale kwa kwenye Pentekoste mnakumbuka niliwaita baadhi ya waliokuwepo. Na namwomba Mungu tuendelee kuwatumikia kwa kadri ambavyo Mungu atatupa nafasi. Na akawaambia Israeli wamtumikie Bwana na wasimwache Mungu wa Musa na Mungu wa Yeshua, Mungu ambaye wamemuona katika maisha yao. Ninajua utaendelea kumuona Mungu mahali hapa. Simwache huyu Yesu wangu. Kama Yesu asingekuwa kitu kilicho halisi, kitu chenye nguvu, hata mimi usingeniona nakuja mahali hapa. Lakini nakwambia Yesu yupo, ana nguvu, ana mamlaka. Hakuna kama yeye. Ndani yake tunaishi, ndani yake tunakwenda na kuwa na uhai wetu. Mtumikie Bwana. Ninawapenda wote. Ninawashukuru sana. Mmenipa miguu ya kusafiri jimboni. Wengine mliona hata leo asubuhi nimechelewa kidogo. Mama askofu anaamka anasema, baba, gari halina upepo. Lakini najua ni kwa sababu tu matairi yakichoka yana wakati fulani ukilala unakuta tu lime. Ninyi ni watu wema sana. Baba Mungu abariki na kuwalinda. Awangazie nuru ya uso wake na kuwapenda. Amen. Tusimame tuimbe nyimbo ya shukrani. Pokea sifa Bwana, pokea sifa, jina
lako litukuzwe.
Baba
pokea sifa,
pokea sifa,
pokea sifa,
oh, pokea sifa,
Pokea sifa.
Oh, jina lako,
jina lako litukuzwe.
Baba,
Baba pokea sifa.
Oh, pokea sifa, Baba pokea sifa, jina lako litukuzwe. Baba pokea sifa, pokea sifa,
Pokea sifa, Baba pokea sifa, jina lako litukuzwe.
Baba, Baba, jina lako,
Baba pokea sifa.
Oh, pokea sifa, oh Baba pokea sifa, jina lako litukuzwe. Baba pokea sifa, pokea sifa,
Pokea sifa, Baba pokea sifa, jina lako litukuzwe. Baba pokea sifa.
Oh, pokea sifa Baba, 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 oh Baba pokea sifa Baba yangu, oh, jina lako.